Sasa sisi watu wa Kajiado tumeamka tukiwa na mshtuko mkubwa sana kwamba mzee ambaye tulifahamu, ambaye hatujai msikia siku hata moja kwa hospitali, tukielezewa kwamba ameenda. Na kweli nimekuja nimeona na ameenda na ametuacha. Ni kitu ambaye imenishtua sana sana sana. Hatungetarajia siku kama hii ya leo tutaamuka tukiwa na kwamba mzee ametuacha. Kwa familia, kwa watu wa Kajiado na kwa Kenya nzima, kwanza natoa pole zangu na za jamii yangu, na niseme yote tumwachie Mungu na tuseme Mungu alimpenda zaidi. Na nikikumbuka the last moments na yeye ilikuwa siku ya Wednesday wakati president alikuwa Kajiado, na alikuwa na furaha sana, na hata hakuweza kuzungumzia mahali popote, lakini tulikuwa tunazungumza na alikuwa anaonyeshana kweli ako yule mzee tunamjua mkakamavu kabisa, mzee ambaye afya yake inakuwaga nzuri. Alikuwa anasalimia watu at least, na watu walikuwa wanapiga picha sana naye, na kweli nilimuona akiwa mzima kabisa. Kwa yale yamefanyika, hatuwezi tukakosoa Mungu, lakini tumeshtuka sana.
Nadhani watu wenyeji wa kaunti yako ya Kajiado na labda taifa nzima lina maswali mengi kuhusu kifo hiki cha Joseph Nkaissery. Labda umepata kuuliza uliza hapa na pale na ukapata labda ni nini kilitokea na hatimaye kufuatia kifo hiki.
Sasa hivi nimeongea na hata yule bodyguard wake wa karibu sana, kaniambia jana walikuwa na yeye saa za jioni, akaenda nyumbani. Kawaida kabla hata alale huwa anafanya mazoezi kidogo, na akavaa at least tracksuit kufanya mazoezi, na walikula sapa vizuri na mama. Kwa hivyo kuanguka kwake na kupelekwa kwa hospitali, either iwe ni cardiac arrest ama nini, lakini alikuwa yule mwenyewe kabisa. Kwa hivyo hakuwa ameonyeshana dalili yoyote. Wacha niseme, ni kitu ambaye ni kama dream. Sioni, yani ukielezewa na hata umuone vile amekaa, bado ako tu mzuri kabisa. Kwa hivyo ni kitu ambaye inanishtua pia.
Kuanguka ambako unazungumzia ni baadhi ya taarifa ambazo bado hatujapata ufahamu. Unaweza tueleza alianguka saa ngapi hivi?
Nimeambiwa ilikuwa kitu kama saa 3 saa 4 hapo, between saa 3 saa 4 hapo. Yes.
Asante sana.
Yes.
Ndio.
Lakini wacha niseme hata leo alikuwa amepanga shughuli mingi sana. Kulikuwa na harambee kubwa sana alikuwa amepangia jamii ya upande wa Ibisil, na hata wao watu saa hii wana mshangao na kuna kilio kikubwa, lakini nawaambia watulize na Mungu aonekanie na at least waweze kukaa, wajipatie nguvu, kwa sababu kweli kama kuna jamii mingi sana walikuwa wanangojea yeye aende akawafanyie harambee kwa sababu ya watoto wa shule. Na sasa yeye ndiye alikuwa hasa organizer, ni yeye alikuwa mgeni. Unaweza tarajia at least hao watu kuna kilio kingi sana. Kwa hivyo nafikiri nitawaambia tu pole, na hata nafikiri tutakuwa na watu wa kwenda kutuliza watu upande hiyo sana.
Senator, utamkumbuka Jenerali Joseph Nkaissery kama mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu ambaye kazi yake alifahamu vizuri sana. Kitu ya kwanza ni mtu ambaye alikuwa amejiweka kwamba saa yote alijua fitness ni kitu mzuri sana. Kwa miaka yake hata kwa bunge alijulikana kama champion wa marathon all over the world, na hiyo ni kitu ambayo iliweza ikamweka akiwa fit. Ya pili, alikuwa alert sana. Ile kazi alipewa, mnakumbuka, by the time achukue hiyo kazi, Kenya ilikuwa imetangazwa hata na mataifa mengi kama mahali ambapo si pazuri kwa kutembea, lakini aliweza kuirudisha mpaka mataifa yote ya ulimwengu yakaona kwamba Kenya ni mahali ambapo ni pazuri, pahali watu wanaweza wakatembea. Na tumeona watu walikuwa kabisa wanajua kuna sheria. Hakutaka kuona kwamba sheria inaweza vunjwa. Ni mtu aliweza kuweka watu wajue kama kuna bunge ya kutengeneza sheria, hiyo sheria lazima ifuatwe. Kwa hivyo kwetu amekuwa ni mwalimu, amekuwa ni mzee wetu, amekuwa ni baba wetu, na ameweza akaonyeshana kwamba Kazi aliifahamu vizuri sana.
Kuzungumzia kazi yake, je, ni mwezi mmoja uchaguzi ufike, wengi walikuwa wanatarajia kwamba atasimamia vizuri kikamilifu shughuli ya usalama. Unaona ni, je, ni pigo kwa taifa, lakini utasema vipi kuhusiana kwamba ni mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi?
Nitasema kwanza kwa taifa, mzee alikuwa ameweka structures properly za security na systems zile aliweza kuweka ziendelee tu kufanya kazi. Mshtuko tunaye, lakini kwa maana systems tayari ziko in place, Wanakenya wasione kama at least security sasa ama watu wanaweza chezea sheria. Ni watu washikilie sheria kabisa, kwa sababu systems za security, structures za security ziko vile at least aliweza kuziweka na vile zinafaa. Yeah.
Tukirejelea suala lile la harambee na ukarimu wake, harambee iliyopangiwa ya ilikuwa ni tarehe ngapi mlikuwa mmepanga kufanya harambee?
Come again?
The harambee that was planned.
It was today. It was today. Yes. It was today and it was to be a major harambee for needy children. Kwa hivyo ni mtu ambaye aliweza kabisa kufahamu watu needy wanafaa kuinuliwa. Ni mzee pia, historia yake ni kama wengi wetu ya kwamba ni mtoto aliweza kutoka kwa jamii ambaye haikuwa na chochote, jamii ambaye hata haikutambua pengine wakati hiyo masomo ni nini, mpaka wakati alisomeshwa na akawa yule yuko. Na tunaweza mkumbuka kama mwanajeshi ambaye pia aliweza kujitolea vizuri mhanga na akawa ni kielelezo kwa watoto wetu ama kwa taifa nzima.
Na asante sana Seneta Mositet.
Asante.
Huyo ni Seneta Peter.
As I mentioned, Kajiado Senator Engineer Peter Mosiset, of course, joining.